Habari asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, ndugu mtazamaji popote pale ulipo. Mimi ni Bakari Saidi Shekembe kutoka Swahili Academy. Karibu tena katika mfululizo wa darasa za mtandao kupitia katika kichupa chetu cha Swahili Academy. Karibu. Naam, kwa siku ya leo tutajifunza kuhusiana na database normalization. Kabla hujashtuka na kuruka ukajiuliza database normalization ni nini, kifupi tunazungumzia ni usuluhishaji wa hifadhi data. Hifadhi data utajiuliza ni kitu gani pia. Hifadhi data tunasema ni njia ambayo wataalamu wanatumia kuhifadhi data ili kuweza kuzitumia kwa mahitaji yao ya kila siku. Data inaweza kuwa kitu chochote. Data inaweza kuwa taarifa za mazazi ya mkoa. Data inaweza kuwa taarifa za vifo katika mkoa. Data inaweza kuwa taarifa za magonjwa. Data inaweza kuwa taarifa za kitu chochote ambacho unaweza kufikiria. Hata pale unapoenda sokoni kununua vitu, unavyoviandika kwenye karatasi, zile ni data. Sasa tunapokuja kwenye makampuni makubwa, pale ambapo yanahitaji kuhifadhi taarifa za wafanyakazi wake, yanahitaji kuhifadhi taarifa ya bidhaa zilizouzwa, bidhaa zilizonunuliwa, hapo wanahitaji hifadhi data ambayo kwa kitaalam tunaita database. Sasa utengenezaji wa database kiundani zaidi tutajifunza pale tutakapofika kwenye darasa husika la database ambao utalipata katika mfululizo wa hizi video zetu. Kwa leo tunajifunza kitendo cha usuluhishaji wa hifadhi data, database normalization. Ni nini database normalization? Kwa nini tunahitaji database normalization? Na ni usumbufu upi unapatikana endapo mtu anakuwa na database ambayo haijawa normalized? Surprise you we. Najua watu wengi mshakutana na maswali ya normalization, lakini kuanzia leo msio na wasiwasi, kwa sababu tutakapojifunza leo normalization tutapitia vipengele vyote: first normal form, second normal form, third normal form, fourth normal form, fifth normal form. Hapana, nitaishia third normal form. Sawa eh? So unajua wadau wengi tu tunaishiaga hapo. Usio na wasiwasi, tutajifunza, tutaelewa na maswali ya normalization hayatakuwa tena tabu kwako. Tunaendelea kama nilivyotambulisha hapo mwanzo, tunazungumzia kitu kinachoitwa normalization, ambapo hii tunaitumiaga zaidi kwenye database. Kwa kiujumla tunaita ni database normalization. Database normalization. Bila kupoteza muda, database normalization hii tunasema ni njia za utengenezaji wa database. Database kama mnavyofahamu watu wengi ni kwamba hii ni mchanganyiko wa sayansi lakini pia ni sanaa. Kama sanaa kwenye database tunapokuwa tunafanya normalization, sanaa yake inahusisha vitu vifuatavyo. Kwanza kuna kitu tunaita entity relationship diagrams ambazo tutakuja tutaziona kwenye kipindi kingine, lakini pia kuna njia nyingine tunaita normalization. Njia zote hizi mbili zina lengo moja la kuhakikisha kwamba data yako pindi utakapoanza kuidumbukiza kwenye kompyuta haitakuwa inaleta usumbufu. Usumbufu kwa maana ipi? Usumbufu kwa maana tunasema redundancy. Redundancy, data inakuwa inajirudia zaidi ya mara moja. Tuanze na first normal form. First normal form inatokea katika hali gani? First normal form tunasema kwamba inatokea pale ambapo kwenye database yako kuna repetition of columns, repetition of columns au safu zinakuwa zinajirudia rudia kwa Kiswahili. Safu zikiwa zinajirudia rudia, hii inaleta usumbufu kwenye database, na hii database katika hali hii ambayo inakuwa na repetition of column, tunasema kwamba bado haijafikia first normal form. Usumbufu unatokea katika hali gani? Fikiria kama kwa mfano wewe ni una database yako ya wateja ambao wanakuja kwenye ofisi yako, ambao hapa unawapa namba ya mteja, jina lake kama wa kwanza ni Mwanamisi, ana barua pepe mbili, kwa ukatengeneza safu ya kwanza kwa ajili ya barua pepe ya kwanza, safu ya pili kwa ajili ya barua pepe ya pili.
Lakini fikiria akaja mteja mwingine hapa. Huyu mteja tukawa tunamuita Hamisi. Huyu mteja akawa ana barua pepe zaidi ya mbili, utaziweka wapi? Tayari umeshajizuia kwa kuwa na safu mbili. Au ukapata mteja mwingine ambaye ana barua pepe moja tu, ina maana kunakuwa kuna safu nyingine hapa inakuwa inabakia bila kutumika. Kwa ili kuweza kusuluhisha ili tatizo, ndio tunatakiwa tuifanye database yetu iwe katika first normal form, ambayo tunasema kwamba tunaigawanya data yetu. Ngoja niweke zote mbili hapa upate kuziona. Kabla ya kuzifanyia normalization, data zilikopo zinaingia hapa mara mbili au zaidi, kunakuwa kuna marudio katika safu. Lakini ili kuja kufanya normalization, hii column yote tunaivunja, tunaichomoa, tunakuja tunatengeneza table yake au meza yake. Kwa itakuwa ni meza kwa ajili ya barua pepe. Halafu hizi taarifa nyingine zinazobakia tunaziweka kwenye meza ambayo inakuwa ni hii hapa. Hii meza itakuwa ni maalum kwa ajili ya taarifa za mteja, na hii hapa itakuwa ni maalum kwa ajili ya barua pepe za wateja. Kwa hiyo ukiangalia hapa, mteja tunamtambulisha kwa namba, huu tunaita ufunguo wa msingi au primary key. Kwa hiyo Mwanahamisi anatambulika kwa moja, na Mwanahamisi alikuwa na barua pepe mbili, moja ilikuwa ni mwana@raha.com, nyingine ilikuwa ni mwana2@gmail.com. Tumekuja kuisuluhisha hii kwa huku tunaweka kwamba Mwanahamisi mteja namba 1 ana barua pepe ya mwana@raha.com, imetokea mara moja. Mwanahamisi mteja namba 1 ana barua ya pili ambayo ni mwana2@gmail.com, imejirudia mara ya pili. Mteja wa pili Jumanne ana barua pepe ya j4@raha.com. Kwa hapa tunaandika tu namba 2 mara ya kwanza kutokeza barua yake pepe ya kwanza ni j4@raha.com. Huyu huyu ana j4@yahoo.com. Kwa hiyo huyu mteja namba 2 kwa mara ya pili tunapata barua pepe ya pili ambayo ni j4@yahoo.com. Hii inaturahisishia kwamba endapo ikatokea mteja mwingine watatu ambaye ndo alikuwepo Hamisi, kama mnamkumbuka, tutaandika hapa Hamisi. Hamisi hapa tutaweka namba yake ya simu, lakini pia huyu Hamisi tukija hapa, ina maana tutaandika alikuwepo ana jumla ya barua pepe tatu. Kwa hiyo tunaziweka pale, ina maana hapa labda tutakuwa kuna Hamisi@raha, Hamisi@gmail, Hamisi@yahoo. Zote zinakuwa zinapatikana pale. Na ufunguo wa msingi katika hii table haitakuwa namba mteja wala haitakuwa mrudio, itakuwa ni muunganiko wa hizi namba mbili. Nadhani tumeelewana katika hilo hapo swala. Kitendo ambacho kitakuja kutusaidia baadaye katika kuweka data pamoja na kuchukua data, tunakuwa tumeondoa tatizo la mrudio katika safu kwa kuleta suluhisho la kugawanya table katika table mbili.